Kwa namna ya kipekee, Baraza la Michezo la Taifa tunatoa pongezi zetu za dhati kwa kamati tendaji ya Chama cha Tennis Tanzania kwa maandalizi mazuri ambayo mmeyafanya kwa kuiandaa timu. Lakini pia tunatoa pongezi kwa benchi la ufundi wakiongozwa na kocha mkuu kuhakikisha kwamba wamepata wachezaji ambao ni quality inayotakiwa ya kubeba bendera ya taifa. Kwa namna ya kipekee tutumie nafasi hii pia kuwapongeza sana wachezaji wote ambao wamepata fursa hii, hongereni sana. Tunajua wachezaji wa tennis wako wengi, lakini nyinyi wanne mmeonekana ni the best katika the best ambao mnawacha hapa nchini. Nendeni mkapambane, mkashirikiane kwa ajili ya kuleta heshima kwenye taifa letu. Nipende tu kusema kwa uwazi kabisa kwamba tunapoaga siku ya leo hatuagi mkiwa wachanga. Nyie mmekwisha komaa. Mwaka juzi mmeshiriki mashindano ya kimataifa, mwaka jana mmeshiriki kule Kongo, katika nchi 13 mlikuwa watano. Kwa hiyo ninaamini mwaka huu mtakapoenda kushiriki mashindano kule Botswana ambako nchi 9 zitashiriki, ninaamini kwenye zile mbili ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kuweza kufuzu mashindano ya level ya ngazi ya 4, mtakuwa ni miongoni mwenu. Sasa ili muweze kuyafikia haya, inabidi mzingatie yafuatayo. Jambo la kwanza, kadumisheni nidhamu. Muende mkashirikiane nidhamu ya hali ya juu. Msikilizeni kocha anaelekeza nini. Ndugu zanguni, kwenye mashindano, kwenye masuala ya michezo, coaching huwa haishii kwamba kikomo ni hapa. Coaching inaendelea mpaka tone la mwisho. Kwa hiyo ukasema kwa kuwa tulishapata training huku, kocha akitaka kukufundisha kule unasema kwamba hapana, tulishaiva. Mkaendelea kufanya mafunzo, mkafanye mazoezi ya kutosha chini ya usimamizi wa kocha ili muendelee kujijenga zaidi. Baraza la Michezo la Taifa BMT tunawatakia kila la heri, tunawatakia safari njema, na ninaamini mashindano ya mwaka huu Afrika lazima isimame na ijue kwamba Tanzania sio soka na michezo mingine tu, hata kwenye tenisi pia tumo.
Timu inatarajiwa kuondoka kesho, usiku wa kesho, kuelekea Botswana, ambayo tutakuwa tumewahi siku moja kabla kwa ajili ya maandalizi ya timu. Jana tulicheza, tulijitahidi tuka maintain nafasi yetu katika timu 13, tulikuwa nafasi ya 5 ambayo kuqualify inahitajika timu 2, na mwaka huu ndio target yetu hiyo. Kwa hiyo tumeshapanga na mikakati yetu ni kwenda kupambana timu iqualify kurudi nafasi ya 4.
Timu yetu tumeiandaa vizuri sana, na kila mwaka unavyozidi kupita ndio watu wanafanya sana mazoezi kwa kutegemea mwakani naye aweze kujitahidi kucheza timu ya taifa. Wamefanya mazoezi sana hadi hivi mwisho mwisho ndio wamefanya mchujo, tumefanya mchujo na timu ndio hiyo iliyopatikana.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, naishukuru serikali kwa ukaribu wao kwenye mchezo wa tennis na kutusapoti, lakini pia nashukuru benchi la ufundi na viongozi wote wa mchezo wetu wa tennis katika kutuunga mkono na kuandaa vizuri ili tuweze kupambania nchi. Kwa hiyo Watanzania nawaahidi tu kwamba watarajie ushindi kutoka kwetu. Wametuamini na sisi tunaenda kuibeba taifa na tunawaahidi kurudi na ushindi.